Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview, na leo hii niko hapa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya JKT Tanzania Masau Bwire. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu mbalimbali kuhusiana na klabu yake ya JKT Tanzania. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji. Vizuri?
Namshukuru Mungu tuko sawa.
Tuko salama, naona hali ya hewa ya mvua mvua kidogo.
Ni hali inayopunguza joto na kutuweka katika pengine hali nzuri zaidi ya kupambana.
Kabisa. Tuanze moja kwa moja kwenye kile ambacho kimetukutanisha leo hii hapa. Tuanzie kwenye mchezo wenu wa ufunguzi siku ya kesho kwa upande wa wanawake ambapo kutakuwa na mchezo wa ngao ya jamii JKT Tanzania dhidi ya Yanga Princess. Maandalizi yakoje kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kwanza tumshukuru Mungu. JKT Queens katika soka la wanawake kwenye ukanda huu ni timu kubwa. Huwezi ukailinganisha na timu nyingine yoyote kwa ubora. Na tunashukuru Mungu kwamba tuna wachezaji wengi na wote hawa wako kwenye viwango na ubora unaokubalika kitaifa na kimataifa. Tunao vijana under 15, tunao vijana under 17, tunao vijana under 20 na tunayo senior team. Wote hawa wakiwa uwanjani wanacheza kwa ubora wa hali ya juu, isipokuwa wanapishana tu umri. Tulitangaza na bado tunahimiza hilo kwamba tuna mashindano ya ligi ya mabingwa kwa wanawake Afrika ambayo yamepangwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi Novemba. Kwa hiyo timu yetu katika kujiandaa itapiga kambi Uturuki, na ninadhani kila Mtanzania anajua kwamba ni nini kwa sasa tunafanya, na maandalizi yote kwa ajili ya safari hiyo yamekamilika na itafanyika kama tulivyotangaza kwa ajili ya kuhakikisha mashindano yale tunafanya vyema. Lakini wapo vijana wengine ambao watashiriki ngao ya jamii na watashiriki kwa mafanikio makubwa tu. Kama nilivyosema, tuna vijana katika umri na rika tofauti tofauti, lakini wenye uwezo mkubwa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaanza kwa kubeba hii ngao ya jamii, tuanze vyema kutetea ubingwa wetu tulionao wa soka la wanawake Tanzania. Kwa hiyo wapenzi, wadau na mashabiki wetu wasiwe na hofu ya aina yoyote, hasa kutokana na hii safari yetu ya kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya timu yetu kuelekea mashindano makubwa ya soka la wanawake Afrika. Tutashiriki kwa ukamilifu kupitia vijana wetu hawa wengine, na tuna imani tutafanya vyema. Kwa hiyo maandalizi ya mashindano hayo ya ngao ya jamii kwa upande wetu, kwa wale ambao tayari wameandaliwa kwa ajili ya kushiriki, yako sawa, yamekamilika. Tunasubiri tu hiyo kesho basi vijana waingie uwanjani, wakati wenzao baadaye watakuwa wanakwea pipa kuelekea Uturuki.
Pengine mashabiki wa JKT walivyosikia hiyo kauli yako ya kusema kwamba kuna kikosi ambacho kitasafiri kwa ajili ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake na kuna kikosi ambacho kesho kitaingia kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Mwingine anaweza akapata wasiwasi akasema pengine wale bora ndo ambao wanaondoka, lakini kikosi ambacho kesho kitacheza mchezo wa ngao ya jamii pengine wanaweza wakawa na wasiwasi kuhusiana na performance ya mchezo wa kesho.
Nimesema hapa kwamba tuna vijana wa under 15, tuna under 17. Kama unakumbuka, timu yetu ya vijana under 17 ndio mabingwa wa CECAFA. Kwa hiyo bado wana ubora wa hali ya juu. Tulishindana hapa Chamazi kama unakumbukumbu, na wakaweza kutwaa kikombe hicho katika ukanda huu wa CECAFA.
Kwa hiyo wale ni wachezaji wana ubora wa hali ya juu sana, wako vizuri na watacheza kwa mafanikio ya hali ya juu na kwa ubora ambao kila mmoja atakubali. Ndio sababu nikaanza kwa kukufafanulia kwamba tuna timu za aina gani na ziko kwenye mafanikio gani. Au under 17 ni kama hivyo, walikuwa mabingwa wa CECAFA mwaka huu. Tuna under 20 nzuri tu, wanaifahamu wa Tanzania. Kwa hiyo hata kama senior team wataondoka kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya mashindano hayo ya ligi ya mabingwa Afrika kule Algeria, bado kikosi chetu hakijateteleka wala hakijapungua ubora, kwa sababu wachezaji wetu wote pale ni bora na wako vizuri. Hata ile senior team bado wapo wachezaji wengi ambao watakuwepo. Tunatarajia kusafiri na wachezaji wasiopungua 20 wasiozidi 22. Na usajili kwenye mfumo wapo wachezaji wetu takriban 46. Kwa hiyo watakaobaki hawapungui wachezaji 24. Sasa wote hao na wako katika ubora ule, hakuna kitakachoharibika na hakuna mapungufu yoyote ndani ya kikosi chetu.
Sawa, tukiwa tumesalia hapo hapo kwa upande wa wanawake, tangu juzi kuna sakata ambalo linaendelea kuhusiana na timu hizi tatu, hapa nikimaanisha Simba Queens, JKT pamoja na Yanga. Kuna taarifa zikidai kwamba Simba pamoja na JKT Queens wameipelekea barua TFF ikidai kwamba mchezaji wa Yanga Princess Jenin aweze kufanyiwa vipimo vya jinsia, na jana tukapata taarifa Yanga imekubali mchezaji wao kufanyiwa vipimo, ila wakapeleka maombi kwamba inatakiwa wachezaji 15 wa JKT Tanzania Queens kwa upande wa wanawake hao wafanyiwe vipimo pamoja na wachezaji wa Simba Queens 15 waweze kufanyiwa vipimo. Wewe ni msemaji kwenye sakata hilo, una lipi la kusema?
Mimi huwa sipendi kuingia kwenye marumbano ambayo hayana kichwa wala mkia, na pengine waliolitoa wajatafakari kwa kina, na sijaelewa kwa nini wamezungumza hivyo kama wamezungumza. JKT Queens ni timu yenye weledi sana. Ni timu inayozingatia taratibu, ni timu inayozingatia kanuni na haihitaji marumbano ya aina yoyote na mtu yeyote. Sijajua kwamba JKT Queens ndio walioomba kwamba yule mchezaji akapimwe jinsi yake,
Taarifa zinadai
kwamba JKT Queens basi walete hiyo barua.
imepeleka barua.
Sisi hata wakileta wanaume wote hatuna ushahidi huo utoke. Sisi tufanye hivyo kwa lengo gani? Yaani kwa lengo gani JKT Queens wapeleke barua kwamba apimwe? Kwanza hata mchezaji mwenyewe sisi hatumjui. Naona eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaongea mkaonekana wote watoto, wote labda uelewa wenu hauko sawa sawa kwenye mambo ambayo yako wazi wala hamna habari nayo. Sisi JKT Queens hatuna habari na hilo. Wawapime wasiwapime, sisi tunachojua ni kwenda uwanjani kucheza mpira. Kama wakichukua vijana wa kiume wakawaleta uwanjani wakacheza, wakasema ni wa kike, tutacheza. Lakini sisi hatuwezi kwenda kulalamika. Kwanza kama ni sisi huwa hatutaki udhalilishaji kwa mtu. Sisi tumeanzaje mpaka kusema eti akapimwe ili iwe nini? Inawezekana labda hujafuatilia vizuri kwamba JKT Queens wamepeleka malalamiko hayo ili iweje, yani kwa kuhofia nini sisi tupeleke nani? Kwa hiyo fuatilia vizuri. Sisi hatuhusiki katika hilo, wala hatujawahi kulisema hilo na hatutalisema. Sisi mchezaji yeyote watakayemleta uwanjani kucheza naye, mandhari wamesema huyu ni wa kike, sisi tutacheza, na hatuko hapa kwa ajili ya kudhalilisha watu. Lakini kama mamlaka zenyewe Zimetafuta zikaona ipo haja ya kufanya hivyo, hayo ni ya kwao huko. Sisi JKT Queens hayatuhusu. Sisi tunachotaka ni kucheza mpira uwanjani. Akishaletwa mchezaji kwamba huyu anacheza na yuko katika hali hii na wanaocheza mpira ni jinsi ya kike na ameingia kucheza, sisi tulalamike ili iweje? Yani tumlalamikie yule sio jinsia. Tulimuonaje kwamba sio jinsia ya kike? Tulimuonaje? Kwa hiyo sisi JKT Queens, JKT kwa ujumla ni watu wenye weledi, ni watu wastaarabu, ni watu wanaojua utu wa mtu, ni wazalendo kweli kweli. Hayo mambo ya mitahani yasihusishwe na timu yenye weledi, yenye mitazamo, yenye malengo mapana ya kusonga mbele. Hatuko nayo hayo katika akili na fikira zetu. Mchezaji huyo kwanza, yani niseme tu kwamba hatumjui. Sisi tukutane naye uwanjani. Hayo mambo mengine kama yapo huko kwenye mamlaka, basi wapambane na mamlaka. Unaposema wachezaji wa JKT Queens wakapime jinsi ili wajulikane ni wa kike au wa kiume, walikuwa wanaishi wapi huko nyuma? Walikuwa wanaishi Rwanda?
Wengine wameanza kuwa na mashaka.
Walikuwa wanacheza Burundi? Au walikuwa wanacheza ligi ya Tanzania? Siku zote hizo ulikuwa waone, unakuja kuwaona leo. Kwa hiyo mimi nadhani tuwe tuna na nidhamu katika masuala yanayohusu soka la wanawake. Tuwe na nidhamu pia katika kuheshimu utu wa watu wengine. Tuwe na nidhamu katika taratibu zinazotuongoza na kanuni zetu kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo nimalize tu kwa kusema kwamba JKT Queens hatuko hivyo. Kama kuna watu wamesema tulikwenda kulalamika sijui kwa hilo, halipo na halijawahi kufanyika. Na sidhani kama ndivyo hivyo ulivyosema ndivyo ilivyo ripotiwa huko kwamba JKT Queens walipeleka malalamiko hayo. Mimi nimekuwa nikiangalia tu kwamba kuna mtu anatakiwa akipimwe jinsi hivyo, lakini sio JKT Queens wamepeleka malalamiko. Hatuko hivyo sisi. Sisi yeyote tuko tayari kucheza naye. Kama kuna timu itaamua kuchukua vijana mtaani wa kiume, wakaamua kwamba sasa wawavishe vazi, sifa na heshima ya kike na wakaonekana hivyo, sisi kwa ubora wetu tutacheza nao na tutashinda. Hatuna tabia ya kulalamika kwenye vitu visivyo na maana ambavyo havipo na havina uhakika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hiyo ndiyo tabia ya JKT Queens. Ni watu ambao hawaropokiropoki mambo yasiyo na maana, mambo ambayo hayana faida kwao, yani yanatupotezea muda. Kusema kapime jinsi sisi inatuongezea au inatupunguzia nini? Kwa hiyo nashindwa niseme nini, lakini kwa hakika wasituhusishe na mambo ambayo hayana tija kwetu. Wasituhusishe katika hali na mwonekano wa kihuni. Yani hizo ni kauli wanatakiwa waziseme wahuni wa mtaani, si taasisi kubwa kama JKT. Kwa hiyo Watanzania ambao wapo waliokerwa na hiyo hali, na hasa wadau, wapenzi na mashabiki wa JKT Queens, wanapoona watu wanajaribu kutaka kudhalilisha vijana wetu ambao wako hapa, wameitumikia JKT Queens kwa muda mrefu, wamelitumikia taifa, wameshiriki mpaka mashindano ya kimataifa kwa mafanikio makubwa. Leo Watanzania waje wawadhalilishe kwa vitu ambavyo havina utu, kwa vitu ambavyo havina heshima katika jamii. Kwa hiyo mimi nadhani hebu wajitafakari, Tunapozungumza jambo tulitafakari kwanza kwamba tunalizungumza katika mtazamo na muonekano gani. Hawa watu wakoje? Hatuhitaji marumbano. Sisi si watu wa marumbano. Hatutaki kabisa marumbano. Sisi tunapambana na kuona namna gani tunaiandaa timu yetu ili iweze kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Mashindano haya ambayo tunayaanza, tunazindua ngao ya jamii, ligi yenyewe inayoanza, lakini kwa sasa kikubwa sana tukikitafakari ni mashindano ya ligi ya mabingwa. Sasa ukileta hayo mambo tena, ni mambo ambayo hatuna muda nayo, hatuyahitaji, hatuyajui na hatutashiriki huko. Asanteni sana.